Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, ni siku nyingine tena ndani ya kipindi chetu hiki pendwa kabisa cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale, kipindi ambacho hutufunza na hufunua mengi yasiyojulikana hapo kale ambayo yalijiri, lakini kale hiyo yameleta athari kubwa sana katika kizazi cha sasa. Kupitia Uislamu ndani ya vitabu vya kale, mengi sana yanazungumzwa, mengi yanavumbuliwa, mengi yanafunuliwa kupitia mhadhiri wetu Mwalimu Sheikh Daudi Ngariba, ambaye ameamua kuhakikisha kwamba anakwenda kutoa gagaziko kupitia kipindi hiki juu ya yale ambayo yametanda katika fikra zetu kuhusiana na mambo ya kale, haswatan tukimtazama ama tukiwatazama mitume iliyoletwa kwa ajili ya Allah, lakini pia hata wale ambao waliwahi kujipa wenyewe utume tunawazungumza hapa. Ni siku nyingine, naitwa Mwana wa Maalim Mashi na kuambia karibu sana katika siku ya faida, ufaidike kwa yale ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Kumbuka juma lililopita Sheikh wetu Daudi Ngariba aliweza kueleza kile ambacho kilinenwa kunako vitabu hivyo vya kale, ambapo tayari ilionyesha ukweli wa Mungu umekwisha dhihiri, jambo ambalo limekwenda kumtengenezea swali Paulo, vipi anahukumiwa ilhali ukweli wa Mungu tayari umekwisha dhihiri. Kana kwamba haitoshi, Nabii Isa pia alikuwa na yake ambayo ameyasema kuhusiana na hayo. Karibu jiongele nasi katika siku nyingine ya faida. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Mashi.
Hali yako Sheikh wangu?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Habari za mawiki?
Namshukuru Allah, alhamdulillah. Vipi na wewe hali zenu?
Akheri, tunashukuru Mungu, ingawa mawiki kwenye Kiswahili inakataa, lakini kwenye lugha za mazungumzo tumezoea, kama vile tu nimemkuta hayupo, si swaha, lakini watu wanaelewana.
Naam, habari ya wiki. Naam. Naam, aywa. Aywa, naam.
Ingawa sisi watu ambao tuna nafasi ya vyombo vya habari tuna nafasi kubwa kuhakikisha kwamba tunaweka sawa Kiswahili, tunakinyoosha, tusisaidie ujinga katika lugha.
Amin inshallah. Amin inshallah. Allahumma amin.
Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kila sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani tunamwombea kipenzi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pia tunawatakia rehma mitume wote waliokuja kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu walioagizwa. Ndugu zangu katika iman na wale ambao si Waislamu, shabaha ya kipindi chetu nyote mnaifahamu, ni kuelimishana tu, ni kujuzana katika yale ambayo ninyi mnayafahamu au mengine mmeghafilika hamuyafahamu. Pia vile vile tunatoa wito kwa wale ambao si Waislamu waweze kusikiliza maudhui au maelezo na maandiko tunayosoma katika vitabu vya kale, ili waweze kuona ni dini ipi ya haki itakayomfikisha salama mbele ya Mola wake siku ambayo atakayofunga pumzi yake na kwenda kujibu maswali ya umri aliyoutumia katika dunia hii. Ndugu zangu, tuliishia somo katika wiki iliyopita, tuliishia mahali ambapo Bwana Paul alikuwa anaeleza kama analalamika vile kwamba kwa nini bado yeye anahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi, na wakati tayari ukweli wa Mungu ulikwisha dhihirika. Nilikoti aya hii iko katika Rumi sura ya 3 aya ya 7. Aya hii inasema hivi: lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake, lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi? Maneno haya yalitufanya sisi twende tukamuulize Nabii Isa Bwana Yesu. Maneno haya yaliyofanya Paulo mpaka ajione au ajiseme au ajitathmini kuwa yeye yale yake aliyoyaingiza kuwa uongo umeshadhihirika, ukweli umebaki umesimama. Ni yepi hayo? Bwana Yesu akajibu katika Yohana sura 15 aya 16. Aya hiyo inasema hivi: Wayahudi, aya hiyo inasema hivi, Wayahudi wakastaajabu wakisema, wanamstaajabu Nabii Isa. Manake hii ni andiko ambalo linamhusu Nabii Isa mwenyewe Bwana Yesu akiwa hai. Maneno haya walishastaajabu Makureishi wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia walistaajabu kama walivyostaajabu. Sasa nimeitoa aya hii ili upate kuona ni mambo gani yaliyomfanya Bwana Paul mpaka yeye mwenyewe akajiona hapana, watu wameshanijua mimi kwamba nimekuja kusema maneno kinyume na wale mitume waliotangulia. Pia kuna mtume anakuja huko mbele ataniumbua kwa sababu ya ukweli ambao Bwana Yesu ameshaudhihirisha. Sasa huu ukweli ambao Bwana Yesu ameudhihirisha ndio huu hapa. Manake mtu ambaye alitakiwa ajisifu au ajionyeshe alikuwa ni Nabii Isa Bwana Yesu, wakati ambao yeye mwenyewe alikuwa hai. Sio asubiri ameshaondoka ndio aje mtu mwingine aje amsemee badala yake. Akimsemea badala yake, ndio Paulo anasema kweli ya Mungu imekwisha dhihirika, mimi kwa sababu ya uongo wangu mbona bado nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi? Yaani mbele ya Mungu yeye bado Paulo anaona anahukumiwa, hukumu ile ya Taurati inamhukumu kuwa ni mwenye dhambi kwa maneno yake ambayo aliyokuja kuongeza badala ya Nabii Isa kuondoka. Anasema hivi, Bwana Yesu anasema Wayahudi, Biblia inasema Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua ilmu ambayo hakusoma? Yaani Bwana Yesu hajasoma darasa lolote. Sasa amepataje kujua elimu hii ambayo anatuhadithia na wakati yeye hajasoma? Basi Yesu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi. Mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka, ila ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mafunzo unaona nawaambieni si ya kwangu mimi, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayenifundisha. Lakini hakuishia hapo Bwana Yesu akaendelea kutufafanulia katika haya, anasema kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Mimi Nabii Isa Bwana Yesu sikushushwa na Mwenyezi Mungu nikazaliwa hapa duniani nikatokea hapa duniani ili nije kufanya tu mapenzi yangu mimi, bali nifanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndiye aliyenileta. Unasikia maneno ya kiutume hayo, maneno ya kiutume. Bwana Yesu hata mara moja, kila akijaribu kuingizwa geji kwamba aseme namna fulani, waandishi wanamhoji labda au wanamletea challenge ili aje kusema kwamba yeye ni Mungu au ni hivi au yeye ana zaidi ya uungu au kwa namna yoyote ile, lakini Bwana Yesu majibu yake alikuwa anaondoka anawaambia ukweli kwamba hii elimu unaiona mimi sikusoma darasani, darasa langu mimi ananipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukimwangalia Bwana Paul kwa aya nyingi ambazo nimewaeleza hapa, Bwana Paulo yeye anasema alisema maneno yake mwenyewe. Katika aya hii pia nimewakoti ya kwanza kabisa hii katika Rumi sura ya 3 aya 7.
Yeye Bwana Paulo anaeleza mwenyewe, anasema ukweli wa Mungu umekwisha kudhihirika. Yaani maneno ya Mungu yale aliyokuja nayo Nabii Isa Bwana Yesu, waliokuja nayo kina Musa, kina Daudi, kina Suleimani, yote yamedhihirika kwa sababu ya uongo wangu. Yaani yeye mwenyewe anasema haya uongo ni wa kwangu mimi. Biblia inasema haifai mtu kwenda chuo kikuu ili kutafsiri andiko hili au kujua maneno ya Bwana Paul anayojidhihirisha yeye mwenyewe. Lakini tukiendelea kumhoji Bwana Yesu, Bwana Yesu anatuambia hapana. Sasa mtu huyu kama Bwana Paul, mtu huyu kama Bwana Paul, wewe unampa nafasi gani katika safari ya akhira kumwelekea Mola wako? Bwana Yesu anasema ndiyo. Katika Yohana sura 14 aya ya 24 anasema hivi, mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu. Nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyelipeleka. Yaani mtu yoyote ambaye atakuambieni kwamba haya maneno au mimi nina uwezo, nina utukufu mkubwa, huyo hanipendi mimi. Mumjue kabisa huyo mtu hanipendi mimi. Kwa nini? Kwa sababu hilo neno mnalolisikia ninalosema, hiyo kalma tauhidi la ilaha illallah na kadhalika, na maneno yote mnayoyasikia ninayasema, sio ya kwangu mimi, ila ni yake Baba aliyenipeleka, yani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni kauli za kiutume na mitume wote ndivyo walivyotamka kama Nabii Isa alivyotamka na kutuelekeza. Lakini je, Bwana Yesu, wewe unaweza kuumba? Wewe Bwana, kama Paulo anavyosema kwamba wewe ndio umeumba kila kitu, wewe ndio muweza wa kila kitu. Je, Bwana Yesu, wewe uliweza kuumba katika umri wako, iwe katika mbingu, iwe ardhini, popote ambapo katika maisha ulioishi? Je, Bwana Yesu, wewe uliwahi kuumba au una uwezo huo wa kuumba? Bwana Yesu anasema hapana, mimi katika Yohana sura ya 5 aya ya 30. Bwana Yesu anajibu, anasema hivi, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Bwana Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Unasikia Nabii Isa anatufafanulia kabisa kwamba mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Yaani Bwana Yesu hawezi kufanya lolote yeye mwenyewe. Yaani akaamua tu akasema mimi nataka kufanya hivi, au nataka kufanya hivi, au nataka kuumba, au nataka kufanya chochote. Hana uwezo huo, hawezi. Ila anasema kama nisikiavyo, kama Mungu anavyoniletea wahi kwa malaika Gabrieli, anavyoniletea ujumbe kwa malaika Gabrieli au Jibril, anaponiletea ujumbe, ndivyo hivyo hivyo nifanyavyo. Na hukumu ambayo nikiitoa ni ya haki, kwa sababu inatoka kwa nani? Kwa yule aliyeniumba.
Ndio.
Hii kauli anaithibitisha nani? Bwana Yesu. Anaendelea anasema kwa sababu siyatafuti mimi hapa ulimwenguni, siyatafuti mapenzi yangu mimi. Yaani wewe unipende kama vile unavyosema kila kitu kwa jina la Yesu, sio kwa jina la Mungu, unasema kwa jina la Yesu au kwa hivi. Bwana Yesu anasema hapana, yeye hatafuti mapenzi hayo hapa ulimwenguni, bali mapenzi yake yeye aliyempeleka. Ndio maana Waislamu huwezi ukakuta Muislamu anaumia anamtaja mtume au anamtaja atasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Yaani anamtaja yule Mungu aliyeumba.
Au akila labda anamtaja mtume.
Au akila anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, anamtaja Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kila anachofanya yeye anamtaja nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Yesu ndivyo anavyofundisha, kila ninachokifanya sikifanyi mimi, ila anayefanya ni nani? Mwenyezi Mungu aliyenipeleka. Hii ndiyo kauli ambayo Bwana Yesu anatufundisha kwamba haya ndiyo mafundisho ya mitume waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tuweke nukta hapo kama sio koma, shekhe wangu Ngariba, kisha tukirejea tutakwenda kuendelea.
Aywa. Naam, naam. Amin.
Mtazamaji, muda umekwenda kidogo, muda huu twende mapumziko, kisha baada ya hapo tutarejea na tutaanzia pale ambapo tumeishia. Tumeona mafundisho ya Nabii Isa alayhi salam vile ambavyo amefundisha. Nafasi ni yako mtazamaji kuweza kung'amua hichi ambacho kinazungumzwa. Hayo ni maneno ambayo ameyasema Nabii Isa alayhi salam, na yeye Sheikh Ngariba hapa amenukuu kutoka katika vitabu, si maneno yake. Muda mchache ujao tutarejea, endelea kusalia nasi. Taban, mtazamaji wa Kishki TV, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na bado tungali tukimtazama Bwana Paul, lakini pia tukiangalia vile ambavyo Nabii Isa alayhi salam anavyokaa mbali na maneno ya Paul. Naam, Sheikh Ngariba.
Naam. Aiyo, inshallah. Naam. Tukiendelea kuangalia safari za mitume, manake hapa tunajaribu kumtafuta kuwaonyesha namna gani Bwana Paul alivyokwenda kinyume na Bwana Yesu, lakini akazungusha fikra za watu pia, akawaambia yeye ametumwa na Bwana Yesu. Sasa aya hizi ni moja kwa moja, mtazamaji wetu unatakiwa utafakari kwamba kama Bwana Yesu ndiyo amemtuma Bwana Paul, yeye Yesu ndiyo Mungu kamtuma Bwana Paul, mbona Yesu anasema hawezi kufanya kitu yeye mwenyewe, ila anayefanya ni Mwenyezi Mungu? Ina maana kumbe huyu Yesu ana Mungu wake ambaye anafanya kila kitu, ambaye amefanya kila kitu. Sasa kwa nini usimfate huyu Mungu wa kweli? Kwa nini usimfate huyu Mungu ambaye hata Yesu alimtii akamwelekea? Kwa nini usimfuate Mungu huyu? Na kwa nini ubaki katika imani ambayo unaona kabisa Bwana Yesu anasema mtu yeyote ambaye anasema kwa nafsi yake mwenyewe huwa anatafuta utukufu wake mwenyewe, bali yule ambaye anatafuta mapenzi yake yeye Mungu aliyempeleka, huyo ni wa kweli. Sasa Bwana Yesu alitafuta mapenzi ya Bwana Mungu aliyemuumba. Bwana Paul anadai anatafuta mapenzi ya Bwana Yesu kiumbe aliyeumbwa na Mungu, badala ya kutafuta mapenzi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na hapo hapo katika maneno yake unakuta pia anapingana na maelezo ya nani? Ya huyo hata aliyesema kwamba amemtuma. Haya ndiyo mambo ya kuzingatia sana katika vichwa vyetu. Anaendelea Bwana Yesu, lazima tuendelee kumuuliza, anaendelea kutufafanulia. Akiendelea kutufafanulia Bwana Yesu anasema katika Yohana, tunaendelea kumwangalia Bwana Yesu katika Yohana sura 12 aya 49 hadi 50. Aya hii inasema hivi, Bwana Yesu anasema hivi: kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu. Anaendelea kutuimarisha, yani zile imani kwamba mtume yeyote haneni kwa nafsi yake yeye, ila kwa ujumbe au wahai aliyopewa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili atufikishe. Mtume ndiyo anafanya hivyo. Mtume yeyote yule kuanzia Adam mpaka kufika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Bwana Yesu anatuthibitishia hapa katika Biblia, anasema kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza, yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Yaani yeye mwenyewe kaniambia hili useme au hili usiseme. Bwana Yesu anaonyesha kabisa, yani anakufafanulia, anakuonyesha uwazi kwamba yeye hana nafasi kabisa ya sifa ya uungu wala mfano wa uungu. Kwa maelezo yake mwenyewe. Vipi unaingiza fikra ambayo Bwana Yesu hakukufundisha ndugu yangu? Na kusihi ndugu yangu ambaye bado hujaiona nuru hii ambayo anakutangazia Bwana Yesu, amekutangazia Bwana Mtume Muhammad, wamekutangazia mitume wote katika mrorongo wao, mitume wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Na kusihi sana uyatii bila utashi wa nafsi yako, na inshallah uione haki na uifuate dini ya Uislamu.
Kwa sababu ukweli tayari unadhihirika. Na Bwana Paulo anakuambia ukweli ukidhihirika, uongo unafanya nini? Unakaa pembeni. Paulo mwenyewe amekueleza. Nasema kama ukweli umeshadhihirika, vipi bado nahukumiwa na dhambi kwa sababu ya uongo wangu? Bwana Paulo anajieleza mwenyewe na Bwana Yesu anajieleza mwenyewe. Sasa kipi kinakushinda kuchuja hapo? Kuona mtume wa kweli ni nani na mtume huyu alikuja kuzungumza habari zake ni nani? Haina haja ya kwenda degree, nimeshakuambia hamna haja ya kwenda masters, hakuna haja ya kwenda PhD katika masomo haya. Tunajaribu hapa kwa uwezo Allah aliojalia kipindi hiki na uwezo Allah aliojalia televisheni hii pendwa, Mwenyezi Mungu aifanyie wepesi katika mambo yake, kwa sababu inakuja kukuonyesha nuru kupitia kipindi cha vitabu vya kale. Anaendelea, akiendelea Bwana Yesu anasema hivi: bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema, nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Yaani Bwana Yesu anasema agizo la Mungu akiagiza ni uzima wa milele. Yaani uzima wa milele ndio pepo. Waislamu tunaita pepo. Unaona? Okay. Uzima wa milele ni pepo. Sasa anasema agizo la Mungu sio agizo langu mimi Yesu. Agizo lake yeye Mungu ni uzima wa milele, ndio pepo yenyewe. Unaona, anaendelea anasema basi hayo ninenayo mimi kama Baba alivyoniambia ndivyo ninenavyo. Aya hii iko katika Yohana sura ya 12 aya ya 49 hadi 50. Lakini hebu tujikumbushe kidogo, tujikumbushe maneno ya Bwana Paul kidogo ili tupate picha huyu Bwana Paulo ni nani. Bwana Yesu anasema hapa, yeye mwenyewe anasema agizo la Mungu ni uzima wa milele. Agizo la Mungu, sio yeye Mungu, agizo la Mungu. Sasa tumsikie Paulo ili uone matatizo aliyoyafanya Bwana Paulo. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 aya 16, aya hii nilikwisha kusomea huko nyuma, ni vema nikukumbushe kidogo. Anasema hivi: Mungu alidhihirishwa katika mwili. Paulo anafundisha sasa, mafundisho hayo ya Paulo sasa. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, huyo Mungu. Akaonekana na malaika, huyo Mungu. Akahubiriwa katika mataifa, huyo Mungu. Akaaminiwa katika ulimwengu, huyo Mungu. Watu wakamwamini kuwa huyo ni Mungu. Akachukuliwa juu katika utukufu, Mungu huyo. Sasa hapa kuna mantiki mbili ambazo unatakiwa uzichekeche katika kichwa chako mtazamaji wangu. Ni kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu huyu alidhihirishwa na nani tena? Yeye ndiyo Mungu. Alidhihirishwa na nani? Mafundisho ya Paulo umeona anavyotia ukakasi. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akaaminiwa katika mataifa, akachukuliwa juu katika utukufu. Nani aliyemchukua juu huyu Mungu? Umeona maneno yanavyokinzana hapo. Bimaana Paulo hapa anathibitisha Bwana Yesu anayefanywa hivyo katika mwili. Bwana Yesu ndio alidhihirishwa katika mwili na akachukuliwa juu, yani alivyopaa akachukuliwa juu. Bimaana Bwana Yesu mwanzo alikuwa ni Mungu mwenyewe, akajifanya yeye binadamu, akaonekana na malaika, akaaminiwa na mataifa, akachukuliwa juu katika utukufu. Sasa huyu Yesu kama alichukuliwa juu au alidhihirishwa, alidhihirishwa na nani? Huyu aliyemdhihirisha? Kama sote, manake kuna Bwana Mashi, kuna kauli moja ukiongea na wenzetu wa Kristo au watu wasiokuwa Waislamu, wao wanasema hivi, wao wanadai Mungu ni mmoja. Yaani ukiwauliza utasikia Mungu ni mmoja. Wanaficha zile nafsi tatu, wanafanya Mungu ni mmoja. Mungu wetu ni mmoja tu, hamna tatu. Mungu wetu ni mmoja. Mungu wetu ni mmoja wa namna gani? Huyo Mungu, Mungu gani? Unaona, ndio hapa Biblia inavyosema Mungu ni mmoja, Mungu wetu ni mmoja. Lakini huyu Mungu mmoja wa aina gani?
Ni yupi?
Ni upi? Manake Wahindi wana Mungu, wanasema Mungu wao mmoja. Na wanasema Mungu mmoja, lakini anaabudu ng'ombe.
Kule Kongo tumekuta kuna dini wanaabudu Mungu samaki. Wameweka samaki wao, wanamwamini, wanaabudu Mungu samaki, lakini na wenyewe wanasema samaki mmoja yule ndio Mungu mmoja. Huyu Mungu ni wa namna gani? Ndio unatakiwa mtazamaji wangu utafakari kwamba huyu Mungu ninayemwabudu ni yule aliyeumba dunia na vilivyomo, akiwemo na Yesu mwenyewe, akiwemo na Paulo mwenyewe, akiwemo na Mtume Muhammad mwenyewe, akiwemo na mitume wote kuanzia Adam.
Akiwemo na Yesu,
Au ni Mungu ambaye ni kiumbe ambacho kimetengenezwa kama mti, au ni kiumbe kimetengenezwa kama samaki baharini, au ni kiumbe kimetengenezwa kama binadamu? Wewe ndo utazame huyo Mungu anayestahiki, kwa sababu ni ajabu ukakiomba kiumbe ambacho kina uwezo wa kufa. Kwa mfano kama hii dini wanaabudu samaki. Sasa yule samaki niliwahi kumuuliza mkuu wao wa kanisa kule Kongo, anasema Mungu samaki. Sasa huyu Mungu samaki alivyovuliwa, nilimuuliza ni nani aliyemvua huyu samaki na ni nani aliyemkausha huyu samaki, alafu akawekwa hapa huyu akawa Mungu. Kwa nini yule aliyemvua asiwe Mungu awe huyu samaki?
akili inakataa.
Je, huyu samaki yeye mle baharini aliumbwa na nani mpaka wewe ukamuona kiumbe kile kwa kiona? Na hivyo hivyo ukichukua kwamba Mungu ni Nabii Isa, Bwana Yesu. Bwana Yesu kwa itikadi ya wenzetu wa Kristo, wao wanadai kwamba Bwana Yesu alikufa na akalala kaburini siku tatu. Unaona? Sasa kama alilala siku tatu kaburini, hii dunia ilikuwa inaendeshwa na nani? Au ilikuwa giza? Manake haya ndo maswali ya kujiuliza. Na sasa hivi yuko wapi? Umeshafahamu hivyo? Haya ndio maswali ambayo unatakiwa ndugu yangu ujiulize. Je, huyu anayeabudu Mungu ng'ombe labda, na yeye huyu anaabudu Mungu, ni imani yake, hatukatai imani, hatukatazi, kila mmoja anaweza kuamini anavyojua, lakini tunachofanya katika kipindi hiki ni kuwajuza ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndo kazi yetu, ni kuwajuza ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwamba dini ya haki na mwelekeo wa kumwelekea Mwenyezi Mungu ni huu. Hii ndio kazi yangu ambayo naifanya katika vitabu hivi vya kale, lakini sio kwamba nabeza hizo dini zingine, hapana. Zenyewe kama zinafanya zifanye katika mambo yake, lakini tunatafuta Mungu wa kweli yuko wapi? Ndiyo maana tunatoa maelezo haya. Baada ya kutoa hayo, sasa tumalizie katika nukta moja, manake hapa ambayo itakusaidia kidogo mtazamaji wangu. Manake hapa tunamuona Bwana Paul anamnasibisha Mungu na Yesu. Yaani Yesu alidhihirishwa kuwa mwili alafu akachukuliwa juu. Sasa huyu Mungu Yesu ndiyo akachukuliwa katika utukufu. Sasa tuangalie andiko hili katika Marko sura 12 aya 28 hadi 30. Tunamalizia andiko hili, anasema hivi, Biblia inasema hivi: na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye. Huyu mwandishi alikuwa anapita akamkuta Bwana Yesu anafanya darsa, akawasikia wakisemezana naye, yani anasemezana na wanafunzi wake. Akatambua ya kuwa Bwana Yesu amewajibu vema. Akamuuliza yule mwandishi, akaanza kumuuliza Bwana Yesu, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu akamwambia, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Bwana Mungu wetu, mimi na ninyi Israeli yote, Mungu wetu ni huyu mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu anamwambia wakati huo, anawaambia yule mwandishi. Yule mwandishi aliposikia akasema, hakika mwalimu umenena vema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hapana mwingine. Bwana Yesu alipoona amejibu kwa busara, alimwambia, wewe humbali na ufalme wa nani? Wa Mungu. Maneno haya Bwana Yesu anatufundisha, anatutilia mkazo kwamba Mungu ni mmoja. Sasa vipi ndugu zangu, wewe ukaelekea katika namna nyingine ya kuamini tofauti na mafundisho ya Bwana Yesu, tofauti na mafundisho ya Nabii Musa? Tumeangalia katika masomo yote kuanzia Nabii Musa katika Torati, Daudi katika Zaburi, Nabii Isa katika Injili na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Furqani, wote wanazungumza neno hili moja kwamba Mungu ni mmoja, na dini wanaelekeza kwamba dini ni lazima iwe ni dini ambayo inaamini Mungu ambaye hakuwahi kuonekana wala hajaonekana na kitu chochote, na hakuna duniani dini ambayo imeelekeza Mungu hakuwahi kuonekana zaidi ya Uislamu. Lakini tunakwenda, mtazamaji wangu, nadhani uwe makini kufuatilia somo linalokuja ili uweze kuona namna gani tunakuja sasa kumbainisha zaidi huyu na Bwana Paul na kuonyesha utukufu na uwezo Mungu aliomjalia Nabii Isa na mitume waliotangulia insha Allah.
Asante sana Shekhe Daudi Ngariba kwa maelezo hayo ambayo umeweza kutupatia. Mtazamaji wa Kishki TV, mpaka hapa hatuna la ziada. Tushukuru wewe ambao ulikuwa nasi na tufunge kipindi chetu, lakini kumbuka tu kipindi hiki ni mwendelezo. Juma lijalo biidhnillah tutaendelea hapa ambapo tumeishia. Kwa niaba ya timu nzima ya Kishki TV na toe shukrani kwao kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinaenda hewani. Hapa siachi kumtaja ndugu yangu Yasin Buko ambaye alihusika katika sehemu zote mbili, upande wa kamera na uchanganyaji wa picha pia. Kwa niaba ya Sheikh Daudi Ngariba, naitwa mwana wa Maalim Mashi. Penda wote kwa ajili ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.